Tundu Lissu amwibua Kigogo baada ya kesi yake kuendelea kulindima mahakamani. Leo hii Kigogo ameandika ujumbe mzito na kuachana serikali. Ameandika kwamba Tundu Lissu mpaka sasa ana miaka 57 na akili za viongozi wote wa mboga mboga toka awamu ya tatu zipo kwa mtu mmoja, yaani toka Mkapa mpaka sasa hakuna mtawala ambaye hajawahi kumpa kesi huyu mtu. Kwa fikra zetu na uoga tulionao, wengi wetu wangeishia njiani. Kashapewa kazi nyingi sana. Ikiwa awamu ya tano angeacha kugombea au kuzungumza ukweli, basi alikuwa apewe kadi ya mboga mboga na waziri pale TAMISEMI, lakini sio kitu alichokuwa anahitaji. Tunawashangaa sana watu wanaosema Lissu anapigania tumbo lake. Hivi hata kama akili huna, shule huna, na unahisi leo hii Lissu akataka kupata vyeo na fedha za wizi itashindikanaje? Wanamuogopa, ndio maana wanambabikizia makesi leo. Kumlazi sauti likata. Ameendelea na kusema kwamba lakini vile vile Tundu Lissu amani na furaha yake ni kuona Tanzania ya kweli yenye haki, amani kwa kila mtu. Wewe ambaye huna chochote kitu, huna tofauti yoyote na hawa wanasiasa wezi wao sio watu special kwenye hii nchi. Huyu ni Kigogo ambapo amewachana serikali kweli kweli. Sakata la Tundu Lissu kuwekwa mahakamani kutokea awamu ya tatu, kila baada ya miaka 5 lazima atawekwa mahakamani kutokana na kuzungumza ukweli, lakini pia na kuwa mpinzani pekee mwenye nguvu hapa nchini. Lakini pia ametusanua kwamba awamu ya tano ya John Pombe Magufuli, kama angenyamaza na kutozungumza ukweli, basi angepewa uwaziri pale TAMISEMI. Naam. Endelea kufuatilia chaneli yako pendwa ya MCD ili uendelee kupata update mbalimbali za michezo, siasa, burudani, lakini pia na matukio mbalimbali ya ndani ya nchi na nje ya nchi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.